Taska Mbogo, jiandae Mheshimiwa Waitara, jiandae Mheshimiwa Zedi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuchangia Wizara ya TAMISEMI. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia aliyetujalia uhai na leo tuko hapa tunachangia Wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kwanza kabisa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambazo amezifanya kwa Watanzania kuanzia ujenzi wa vituo vya afya, mashule, elimu, lakini na kila kitu. Ameonyesha kweli ni mama anayejali, kama jinsi mama anavyojali watoto wake nyumbani, na yeye ameweza kuwajali Watanzania. Napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mchengerwa na manaibu wake, Mheshimiwa mwanangu Zainabu Katimba na naibu wako, na hongera sana mama, nafasi imekuenea mwanangu. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi hizo, ninapenda kutoa mchango wangu kwa mambo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni halmashauri pamoja na manispaa nchini Tanzania zimezua tabia ya kujenga shule zenye mkondo wa Kiingereza, kwa maana nikisema za English medium. Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linapitisha bajeti ya TAMISEMI, lakini linapopitisha bajeti ya TAMISEMI ndani yake kunakuwa na pesa ambayo inapashwa kwenda kuhudumia shule zetu za msingi. Pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linapopitisha bajeti hiyo, lina maana linataka elimu bora kwa Watanzania wote, kwa watoto wote wa Tanzania. Sasa basi, uanzishaji wa shule hizi zenye mkondo wa usomaji wa Kiingereza tunaziita English medium, zile shule wananchi wanaambiwa walipie, lakini si wananchi wote wenye uwezo wa kulipia hizo shule. Lakini unajiuliza, sera ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu elimu ni elimu bila malipo. Sasa je, Wizara ya TAMISEMI inataka kuniambia kwamba serikali sasa hivi inafanya biashara kwa kufungua shule zenye mkondo wa Kiingereza? Kwa sababu shule hizo zinalipiwa na si wananchi wote wenye uwezo wa kulipia. Kama kuna haja ya kufundisha Kiingereza, ni kwa nini basi hiki Kiingereza kisifundishwe kwenye mashule yote, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini zaidi ya hapo, shule hizi zinatumia walimu ambao wanalipwa mshahara na serikali. Sasa basi, iweje walimu wale walipwe mshahara na serikali, alafu halmashauri au manispaa ziseme kwamba zimetengeneza kitega uchumi, wakati walimu wanaofundisha pale ni walimu ambao wanalipwa na serikali? Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya hapo wanachukua wale walimu bora. Mawazo yangu ni kwamba wale walimu bora wangetawanywa kwenye shule zote nchini waweze kuwafundisha wanafunzi wote. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaona shule hizi zinakwenda kujenga matabaka nchini Tanzania. Hapa tulipo tutakwenda kujenga matabaka ya watoto walionacho na watoto wasiokuwa nacho. Na haya matabaka, Mheshimiwa Naibu Spika, ina maana tutakuwa tumeyatengeneza sisi wenyewe. Kama sera ya serikali ni elimu bila malipo, basi sioni sababu ya halmashauri au manispaa kujenga shule ambazo zinahitaji kulipa ada. Mwaka jana, Mheshimiwa Naibu Spika, nilimuuliza Waziri wa Elimu atoe ufafanuzi. Alisema shule hizo hata kama zimejengwa watoto watasoma bure. Naomba Hansard irejewe. Hayo yalikuwa ni majibu ya Waziri wa Elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe swala hili, hizo halmashauri zilizoanzisha shule hizo ziweze kuzibinafsisha kwa watu binafsi waweze kuziendesha.
kwa sababu serikali huwa haifanyi biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, niende sasa kwenye mkoa wangu wa Katavi, wilaya ya Mpanda. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mkoa wangu wa Katavi nimesample research ya shule zilizoko kwenye wilaya ya Mpanda pale Mpanda mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, shule hizo ni chakavu, nikianza na shule ya Shanwe. Shule ya Shanwe imeanzishwa toka mwaka 1959, ina wanafunzi 1588, shule ina walimu 18 tu wanaowafundisha wanafunzi 1959. Shule ina madarasa 11 tu. Shule ina uhitaji, Mheshimiwa Naibu wa Spika, wa matundu ya vyoo. Ina matundu ya vyoo 11 tu kwa wasichana na matundu ya vyoo mengine 11, matundu ya vyoo 11 kwa wavulana. Mheshimiwa Naibu Spika, shule inahitaji madawati 316. Watoto kuanzia darasa la tatu, la nne wanakaa chini. Ina maana watoto wanaokaa kwenye madawati ni watoto wanaoanza darasa la tano, la sita na la saba. Watoto wao wanakaa chini. Hii ni shule ya Shanwe inayopatikana pale Mpanda mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kuna shule nyingine, shule ya Semua. Shule ya Semua ina watoto 1974, shule imeanzishwa, samahani, shule imeanzishwa mwaka 1974, ina wanafunzi 1582, ina walimu 16 tu na madarasa 8. Mheshimiwa Naibu Spika, shule ina upungufu wa madawati 568. Shule ina matundu ya vyoo 12 tu, 6 kwa wasichana, 6 kwa wavulana. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni upungufu wa hali ya juu na hizi shule zote zinapatikana pale Mpanda mjini ambayo ni makao makuu ya mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna shule ambayo utashangaa ni shule ya Misunkumilo. Mheshimiwa Naibu Spika, shule hii ina wanafunzi 3082, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ina walimu 19 tu ambao wanafundisha hao wanafunzi 3082. Mheshimiwa Naibu Spika, shule hii yenye wanafunzi 3082 ina upungufu wa madawati 500, ina maana watoto wanakaa chini, lakini ina matundu ya vyoo 13 kwa wavulana na 13 kwa wasichana, shule yenye watoto 3082.
Waheshimiwa, tunaomba utulivu ndani ya Bunge. Waheshimiwa, tunaomba utulivu ndani ya Bunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, shule hii yenye watoto 3082 utaona kwamba ina walimu 19 tu ambao wanafundisha hao watoto. Huu ni upungufu wa hali ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna shule nyingine pale pale Mpanda mjini, shule ya Msakila ina wanafunzi 2370, lakini ina upungufu wa vyoo, ina upungufu wa madawati na ina upungufu wa walimu. Kuna shule nyingine, shule ya Nyerere iko pale Mpanda mjini, ina wanafunzi 1000.
Asante Mheshimiwa kwa mchango mzuri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, lakini naomba serikali iangalie kutupatia walimu.
Mheshimiwa Waitara, jiandae Mheshimiwa Zedi.